Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Paula Kajala Masanja, namzungumzia mdada wa Jimjim. Naona sasa hivi anawaambia kwamba anasema kwamba hii nchi matatizo hayaishi. Imagine mwezi ujao ni siku ya penda nao, alafu hatuna hata mabwana. Kwa anatuaminisha kwamba yeye yupo single kwa sasa, anakula maisha. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajisikia kuwa naye anaruhusiwa kwenda kumtongoza kwa sababu yupo single. Kajala ameweza kuposti picha zake safi kwenye page yake ya Instagram. Yani picha zake nyingi la anapostiga akiwa gym. Ni picha pamoja na videos, nitakuwekea uweze kuziona. Kama kawaida lazima aonyeshe alivyobarikiwa nyuma, lazima ajionyeshe alivyo, hana manyamanyama mengi, ili wanaume ambao mnatamani kuwa naye muweze kumuona kwamba yeye bado anaita, bado analipa kweli kweli, na hajachuja. Licha kuwa ameachana na Konde Boy, lakini yeye bado yuko vile vile. Bado yuko vile vile. Nitakuwekea video hapo uweze kuziona akiwa gym na anajionyesha onyesha hapo, anaringa ringa, tunasema kwamba kamchezo linga linga ndo wana data. Tuangalie kwanza video hapo za mwanadada huyu, afu tuone pia aliandika nini kwenye page yake ya Instagram. Kama utaangalia hizo video, akaja akasema kwamba siku zote make sure you love, you love dash dash. Siku zote hakikisha unapenda, unapenda, akiweka dash dash, hakumalizia, alikuwa anataka kumaanisha unapenda nini. Huyu anasema kwamba hivi huko gym unaendaga tu kupiga picha, haujawahi onekana ukitokwa na jasho, kila saa ni mkavu tu. Kajala anafanya mazoezi sana, anafanya mazoezi sana sana, kwa sababu hata Harmonize pia alikuwa sio mpenzi wa gym, lakini baada ya kukutana na mwanamke, mwanamke ndo alimbadilisha akawa ni mtu wa gym, gym, gym. Mpaka sasa hivi Harmonize kashapenda gym sana na ni sehemu yake ya maisha. Lakini Diamond anaonaga wanatestia kuingia gym, anaweza kaingia hata wiki siku ngapi akapost post, lakini haya tena akaacha hivyo, yani unajua. Sasa labda kama huwa anaenda gym lakini hapendi kuposti Diamond, lakini ni mara chache sana tunamuona yuko gym. Sasa dada Kajala, ngoja kwanza nitakupigia Kajala wangu. Kajala akamwambia kwamba piga fasta, umbea kama wote, ninaombea kama wote, njoo. Wakwambia kwamba dada umekonda sana, au zile mbegu za makonde zilikuwa zinakunenepesha, maana sio kwa kukonda huko jamani. Inaonekana kabisa hauko sawa, uko na depression A1, uko vibaya kweli kweli. Kwamba make sure you love, you love what? Kwamba wewe mtu kukupenda ni kujitafutia tu shida. Siwezi kupenda mwanamke kama wewe, nijitafutie shida, ni bora tu nikameza bomu liniue kuliko kudeti na Kajala Masanja. Unasema dada Kajala umepungua, shida nini jamani? Au unamwaza Makonde? Sema huyu dada bana, au basi tuache tu. Sasa mashallah, yani umependeza kweli kweli. Asa kwamba unamuuzia dada. Unasema kwamba mbona kama unataka kumfutua mtu. Sema shangazi Kajala, tunakuona kwenye ubora wako. Unasema kwamba make sure anayekupa kiburi hayupo serious na wewe, lakini sio ujikute ni mrembo wakati unaweza kuacha muda wowote. Make sure anayekupa kiburi yuko serious na wewe. Wasema shepu lililozeeka hata ulivutie bangi hisia upati. Wasema muonekano wa nje ni mzuri kweli kweli, lakini yaliyomo ndani ni shida mtupu. Kwamba dada muonekano wake wa nje ni mzuri kweli kweli, lakini muonekano wa ndani ni shida mtupu. Wa ndani manake ukizungumzia roho yake au unazungumzia wa ndani kiaje?
Wanasema kwamba isiwe Kajala mazoezi hayo unataka kupigana na Mandonga, maana si mchezo, kila siku upo gym, sio unatafutaga nini? Wanasema nilichogundua masuperstar wengi huwa wanakwenda gym kupiga picha tu na sio kwenda kufanya mazoezi kama tunavyofahamu walio wengi. Wanasema kwamba bora urudi kwa P-Funk Majani, atakupokea na mikono miwili. Wanasema kwamba sijui na mimi nijirushe tu avu pap pa kwa Kajala, sijui atanikataa, sijui ataniacha, sielewi jamani. Sema wewe rudiana tu na Harmonize. Ndege wanaoruka pamoja, ndege wafananao ndio huruka pamoja. Wewe humfai yeyote zaidi ya huyo tu pacha wako Harmonize. Wengine utatuonea tu. Unafaa kubaki kwa huyo huyo Konde Boy, ndio mnaendana sana. Kwa sababu ukimwangalia utazani ni kama pisi fulani hivi za hivi pisi fulani hivi za huko mbele zaidi, ila Kajala na Kajala wa Masanja kabisa huyu. Haya Wasukuma, tujipige makofi matatu kwa kuwa na warembo wazuri ambao wanatuwakilisha vizuri kwenye anga za urembo. Kwamba Wasukuma sasa ni wakati wa kujipongeza na kujipigia makofi kwa sababu kuna watu ambao wanawakilisha vizuri, kuna wadada ambao ni warembo kweli kweli ambao wanawakilisha vizuri kabisa. Wanasema kwamba Kajala anaonekana kabisa hayuko happy. Anaonekana kabisa hayuko happy licha ya kulazimisha furaha, lakini furaha haionekani machoni mwake. Yuko na msongo wa mawazo sana. Kajala analazimisha furaha, lakini hana furaha hiyo ambayo anaionyesha kwenye mtandao ya kijamii. Wanasema kwamba kwani shida ni nini? Kajala, shida ni nini? Wanasema kwamba tembelea peji yangu kwa mahitaji ya vyombo, sawa. Huyu ni muuza vyombo, anakwambia atembelee kwenye peji yake kwa mahitaji ya vyombo. Kwa wale ambao wanahitaji vyombo, basi unakaribishwa kwa kwenda kwa huyu dada. Unasema kwamba kama mimi ninavyokupenda Kajala, kwenye safari ya beach hakikisha pembeni awepo na Paula. Tunakupenda sana wewe binti, licha kuwa upo vizuri sana Kajala, nakupendaga mno wewe, ila sina uwezo wa kumiliki. Nifanye nini mimi niwe na wewe? Tafuta hela tu uwe na Kajala Masanja, inawezekana, kwa sababu pesa inaongea sana, pesa inaongea sana. Kwa hiyo ukiwa na pesa naamini unaweza kumiliki Kajala Masanja bila wasiwasi kabisa, ila tafuta pesa tu ndugu yangu, utamiliki tu siku moja. Sasa nimetoka kuangalia Devil Kingdom, kumbe Kajala kupenda magari mazuri umeanza zamani. Nimegundua sasa. Ndio maana walikuwa wanamtesa Kanumba kwenye ile movie, ukaamua kwenda kuchukua na Lime Snow kwa sababu ya tamaa zako. Umeanza zamani sana kupenda magari ya samani. Watu mpaka wameamua kwenda kuangalia movie ya The Devil Kingdom ya kwa Kanumba. Anamwambia Kajala Masanja alikuwa anamtesa Kanumba mle ndani kwa sababu alikuwa anapenda maisha mazuri, afu mwamba alikuwa hajatoboa. Kwa hiyo ikapelekea mpaka mshikaji naye akabidi apite njia za shortcut ili kuweza kumfurahisha yule mwanamke. Kwa sababu kwamba mbona kama drako lako alipo tena jamani, au limeenda wapi? Sasa kwamba sawa manager wa Konde Boy, sasa hivi umebaki tu kuwa mtu wa gym gym, hauna kazi nyingine ya kukuingizia kipato. Sasa da, mdada ni mzuri alafu eti katoka na kajamaa kafupi kama ka Harmonize. Kwa kweli inaniumaga kweli kweli nikifikiria hapo tu. Sasa kwamba da, mdada ni mrembo. Nasema kwamba much much love from Kenya, tunakupenda tu. Acha nitafute pesa siku moja, nikizipata nitakutafuta wewe mwanamke. No matter what, nitakutafuta tuendeleze penzi mlipoishia na Konde Boy. Ipo siku tu nikizifanikisha nitakucheki uje tufanye mambo. Bwana, wewe sijui maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza mbele channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata zote kwa wakati.